Yes, ya tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025. Na huko unasikiliza Baraka1 TV chini ya usimamizi na uongozi na wake Rajabu Akili Kabonge, the one and only in town DJP, ambaye niko na wewe. Karibu sana ndugu jamaa na marafiki watazamaji wote Baraka1 TV kote ambako mnakuwa mnasikia matangazo yetu. So ili kwa kuanza kupata hizi habari za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Usikose kulike na kufollow, na hivyo utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo yetu kila siku. Asante sana kwa simu Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Papi Afrika Kusini na Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, United States of America. Kuna jambo ambalo tulisema tutalizungumzia kuhusiana na vita ambayo iko inaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. C'est confirmé. Yani iko confirmed kwamba sasa hivi FARDC iko na avance ya mingi kuma kote mbalimbali. Hivi leo kuliibuka mapigano mengine mazito maeneo ya Lubero ambako majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado iko ina fonce, iko nazidi kusonga mbele. Hivi tutakuja kuvizungumzia kwenye taarifa za habari za moto za asubuhi kesho. Na leo tu nitaka tu tugusie baadhi ya pointi hizi kuhusiana na FARDC gisi wako na avance na kusikia baadhi ya mitazamo, jumbe za watu kutoka sehemu mbalimbali kuzungumzia vita gisi iko naenda na pia habari za mchanganyiko za DRC. So ndugu zangu, kwanza niwapongeze tu wote kwa kuwa tuko tunazidi kuwa pamoja na tunaendelea kusapotiana, kusukuma Baraka1 TV zidi kusonga mbele. Hilo ni jambo la maana sana, na pia operation yetu Saidia Mzalendo iko inaendelea. Kama mnavyojua tumeanzisha hii operation kwa nia njema, kwa lengo nzuri kabisa. Tuseme kwamba tukusanyane, tuwasaidie ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita wapate chakula pamoja na mahitaji muhimu. Sisi wenyewe ndio wa kufanya hizo shughuli za kuwasaidia wao. Kwa hiyo tukiwaachia tuseme kwamba serikali sijui vitu gani, tutakuwa tunafanya makosa makubwa ambayo hawa jamaa watakuja kutucheka. So tunabidi sisi tuweze kusaidia. Kwa hiyo operation Saidia Mzalendo iendelee, tuwasaidie wazalendo wapate chakula. Sasa mtakuja kujua kwamba hatari ambayo tuko tunapitia ni kubwa sana. Hii vita iko ku Est, kuko imposition ya ba imperialiste kupitia M23 na Rwanda, Paul Kagame kutaka kukamata watu ambao wako nje ya Kongo ambao wanasema kwamba ni ba refugee ya Kongo, kuwarudisha wapi? Mkongo. Ili niliwahi kulizungumza, lakini kama watu wanakuwa wanasahau mapema hivi, watu wanasahau, lakini kuna message moja hivi ambayo ningetaka kwanza tuweze kuisikiliza. Hii nairudisha tena, nishawahi kuwasikilizisha hii, lakini nairudisha ili ikuwe kama kumbukumbu, iwe rappel, muone kwamba ambavyo Rajabu anasemaga mara mingi juu ya hii vita yenye tuko tunapitia ni vita yenye inatengenezwa na Barwande justement juu ya kutaka tu kuperturber situation ya Est, na biko wanaingiza donc biko na créer ma étape hii ikianguka wana créer étape nyingine hii, donc ni plan yenye biko na maplan za mingi sana. Heureusement tuko tunaenda tuna dévoiler secret zao moja baada ya nyingine. Kisha baada ya hapo sasa utakuja pia usikilize jinsi M23 iko inalalamika, bwana nani Willy Ngoma. Willy Ngoma analalamika kwamba matueries ziko zinafanyika sasa hivi kwa ofisi ya RDF, iko matueries ziko ciblé. Donc biko wanabaua ile ya kuvizia. Unaona? Wazalendo wako wanaanza kuvizia viongozi wa M23 na kuanza kueliminer umeomoa. Inatia mashaka sana Willy Ngoma. Kuko habari ziko zinatembea wanasema ki Willy Ngoma alikufa. No, ça c'est faux. Ile ni fake news na hatuwezi kuipatia power. Ile ni fake kabisa. Bali au contraire Willy Ngoma analalamika kusema ke biko bana ba ciblé ba officier ya Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Alors que ile inabapenalize sana, inabaumiza sana. Ushaelewa? Kwa hiyo vita kule ku Est iko moto. Unaona bwana, vita iko moto, inapamba moto kiasi kwamba wao wenyewe wanalalamika, wanalia. Tuanze kwanza na huyu bwana ambaye hii strategia ya kutaka kuwaleta Wanyarwanda waingie Kongo wakijifanya ni wakimbizi.
Nishawahi kuambia ni moja kati ya mbinu zao ambao walitumikisha. Kisha gisi wako wanahojiana na huyu. Kisha useme eske huyu ni Mkongomani au ni Mnyarwanda tu. Kisha baadaye uje umsikie pia Willy Ngoma. Twende kazi.
Ici, nous sommes les agents chargés du rapatriement de ressortissants de la RDC vivant au Rwanda, veut dire les déplacés des guerres de Masisi, de Rutshuru, de l'Est de la RDC en général, qui vivent aujourd'hui au Rwanda. Nous voulons les accompagner, les HCR, pour les amener en RDC. Et donc, dans ces cas de déplacés, nous voulons interroger certaines personnes afin de bien les identifier pour un retour progressif vers la RDC, leur pays d'origine. Et donc, nous voulons interroger certaines personnes, comme nous connaissons qu'à l'est de la RDC, la plupart connaissent parler en Kiswahili, alors nous voulons les interroger en langue de Kiswahili. Jambo ndugu.
Jambo,
Tunapenda tujue jina yako nani?
mie ni Torimana.
Torimana, uko hapa mui nchi ya Rwanda. Bana bakamata tangu mulifika hapa?
Hapa kuinji ya Rwanda tuko mzuri, tuko tunaishi bo, tuko
Torimana, nilipenda nijue kama ulitokeaka mu RDC mu territoire gani?
tie tulitokeaka Lubero,
Torimana, ulitokeaka Lubero ngambo gani?
Minova.
Ulitokeaka Lubero ngambo za Minova. Na village yenu mule mu Lubero ngambo za Minova ilikuwa village gani?
Village yetu ilikuwa ni Kilolirwe.
Village yenu.
Naam, asante sana. Nafikiri hiyo hapo umesikia, hiyo imekuingia. Hiyo inaeleweka. Maana yangu ya kukurudisha nyuma kidogo ni ile moja tu. Unajua sie ba Kongomani tunakuwa tuko na matatizo zimwa saa ile ya kujifanya kusahau, ya kutokuhifadhi kumbukumbu kwamba huyo mtu alinifanyia hivi na hivi na hivi, labda kesho tena anaweza akanifanyia hivi. Sasa nitajikomporte vipi juu ya kushindana naye? Ile inakuwaga inatusahaulika sana, tunabaki nyuma sana. So inabidi tu tunakumbushana mara kwa mara jinsi hao watu wako wana pretend kuwa bakongole alors que haviko bakongole. Sasa hivi tuko saa ngapi? Tuko saa kenda. Hii ni saa kenda. Saa kenda ndio tuko tunasikiza matangazo yetu ya sasa hivi, ikiwa ni saa 10 saa za Afrika ya. Kwa upande mwingine pia majeshi ya Alliance Fleuve Congo na M23 huku na RDF yanalalamika kwa mauaji yenye iko ciblé. Wanasema que ce sont des tueries ciblées, ni mauaji ya kuvizia ya kulenga, yani kwamba wanalenga tumue kanali fulani, kanali fulani, kanali fulani. Wazalendo wanatengeneza ambiscade, wanawatega, wanawaingiza mwa ambiscade, kisha wanakuja wanasambaratisha. So Willy Ngoma analalamika hile na kutaka yale mauaji ambayo yako yanafanyika dhidi ya watu yao yaweze kusitishwa ki Umoja wa Mataifa kisheria. Kanuni ya vita ya Umoja wa Mataifa kunakuwaga baadhi ya vipengele ambavyo haviruhusiwi vitumike kwenye uwanja wa vita. Hii ni selon droit ya kimataifa ya vita. Kwa wale ambao walifanya formation militaire wanaelewa hii makonsinyi za vita gisi zinakuwaga. Lakini je, Wakongomani wao wana shauku gani? Wanakubaliana na Willy Ngoma kwamba anachokizungumza yeye cha kutaka mambo mengine ya kimataifa iweze kuangalika juu ya hii mauaji yenye iko na kuwa cible kwa ofisi babo? Huyu hapa ni mmoja kati ya wasikilizaji wa Baraka1 TV, alikuwa na maneno ya kuweza kumjibu Willy Ngoma. Hebu tumsikilize.
Maintenant, le problème prend une autre allure, puisqu'il commence maintenant avec les assassinats ciblés. Hier, ils sont venus attaquer nos lignes. Alors, il y avait deux officiers, non, des héros, étaient partis avant leur attaque pour faire quoi? Pour faire calmer la population par rapport à tout ce qui se passe dans les côtés, comment le gouvernement bombarde aveuglément et détruit leurs maisons, des hôpitaux, des écoles. Ce sont des gens qui étaient proches de la population, qui écoutaient la population à tout moment, qui aidaient la population à tout moment. Ces braves commandants, on les a attendus un guet-apens, on les a assassinés. En dehors de ligne de front, on les a assassinés. Parce que le gouvernement, cette coalition du gouvernement qui est composée de FDLR, Nyatura, Maï Maï, tout ce tralala de FPPH, le Force nationale pour la défense du Burundi, tout ce tralala, ils savent que en face de nous,
Unajua Mr. Journalist, hawa jamaa wanafikiria Mungu ni mjinga. Mungu hawezi kuwa tuweni Kongole alafu unatumika ku gouvernement utoke uipeane tio gouvernement mtu ya étranger achukue. Hapana, hiyo haiwezekani. Mungu sio anaenda hivyo. Ndio naga Mungu anaachiliaga wabaya nafasi, wanaishi miaka mingi. Pasipobadilika ni hivyo. Next ni yeye. Wakufuata ni hata achukuliwa na Mungu. Hiyo kazi wazalendo wanafanya ni Mungu anafanya. Kutondolea maadui Wakongomani. Kwanza nilikuwa nataka angemaliza Wakongomani wote. Wale wabaya atuondolee kwa FARDC. Watu wamechukua, hao wote wachukua franga. Franga zinafanya kazi, Mungu azikubali. Hakuna cha Mnyarwanda ama sijui cha M23. Asante sana bwana. Lala bia. Merci. Courage, courage, fanya kazi. Na kusikia vile unatoa maneno mazuri sana. Kweli wewe ni journalist ulisomea DJP. Unajua kabisa hiyo buloni yako. Kila mtu iko na biro yake. Dunia kila mtu iko nafasi yake. Hiyo kishefu anatafuta kwa M23 bongo. Mungu inapenaka kishefu, si wewe utajitafutia. Hakuna. Hakuna hiyo. Merci bwana. Lala bien.
Naam, huyu hapo ambaye ulikuwa unamsikiliza ni Bwana Emmanuel, mmoja kati ya wasikilizaji wazuri sana Baraka1 TV. Big up sana kote ambako unakuwa unapatikana. Unafanya kazi za traffic ukiwa uko Uganda, Somalia, wapi, Tanzania. Bwana, so big up sana bwana, huko unasikiza Baraka1 TV kote ambako sasa hivi unapatikana. Kama uko Uganda sawa, kama uko Somalia, kama uko Sudan, kama uko Tanzania, nakupa salamu zangu za kwa kupita pita na ndugu jamaa wote na marafiki ambao wanatusikiliza. Nafikiri mmeweza kuiona hiyo na mmeielewa hiyo jinsi iko inaenda. Sasa hivi mambo kidogo yanakuwa yako na utofauti. Mambo yamebadilika sana kwa upande wa mapigano kwenye huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo wamejidhatiti vizuri sana. Kiukweli sasa hivi wako vizuri, mambo yamebadilika, na hiyo yote ni kutokana na kile ambacho serikali iliweza kufanya, vile vikao vya usalama na ulinzi ambavyo rais aliweza kuvisimamia na hao makamanda wapya ambao wameweza kuteuliwa kuweza kupewa mitindo mipya jinsi ya kuendesha vita, kwa sababu haiwezekani kundi la waasi la magaidi kama M23 ishinde serikali yote ya nchi. Ushaelewa? Haiwezekani wale washinde serikali ya nchi. Hata tukitia sasa hivi serikali ya Rwanda na ya Kongo, asa tupigane vita kati ya serikali mbili, Rwanda haiwezi kutushinda. Rwanda haiwezi kutushinda. RDC, FARDC ni jeshi la nane kwa ubora barani Afrika. Unaelewa pale? Jeshi la nane kwa ubora barani Afrika. Rwanda haiko, Tanzania haimo, Kenya haimo, UPDF ya Uganda haimo, ya Burundi haimo. Ushaelewa? Katika ile top 10 ya majeshi yenye uwezo barani Afrika, hizi nchi zote ambazo zinazunguka hapa haimo, isipokuwa Sudani, Somalia. Kati Sudan na Somalia vinaweza kuwa ni ya 10. Lakini zingine zote ambazo unasikia hapa azimo. Sasa tutashindwaje na kainchi kama Rwanda? Unaona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunatakiwa tukikaa tunavitafakari, tunafikiria, tunaona hapana, ni lazima sasa serikali iweze kusimama na ichukue mipango yake ambayo iko sahihi kwa ajili ya kuweza kusaidia nchi. Kwa hiyo mashariki sasa hivi kuna muonekano mzuri wa FARDC, wako unaendelea vizuri, wazalendo wanaendelea kupiga mambiskade zao vizuri, wanaendelea kuwaingiza mkenge hao magaidi vizuri na wanakipata cha mtema kuni vizuri. Hatutachoka kusema hivi. Sasa kuna baadhi ya watu ambao wako wanauliza, naona nitumie nafasi hii pia niweze kujibu baadhi ya maswali mawili hivi ambao tunauliza kwamba SK, mimi Rajab, kwamba wewe ni mwandishi wa habari ama ni mchambuzi wa siasa? Maana taarifa zako bwana zinakuwa kama ni za kuchambua siasa hivi. Nataka niwaambie kitu kimoja, na wanasema kwamba mbona unaegemea upande mmoja. Jamani, niwaambie kitu kimoja kwanza. Uandishi wa habari wa miaka hii uko tofauti na ile miaka ya 1900. Ile miaka yetu sisi 1900 ambayo tuko tunasikiza DW, tuko tunasikiliza BBC, tuko tunasikiliza VOA, ile miaka yetu ya zamani jinsi walikuwa wanatangaza habari zao kipindi kile na sasa hivi ni tofauti. Wewe mpaka leo kuna watu wanasema kwamba BBC inaegemea upande. Leo kuna habari ziko zinafanyika kwa upande wa M23, wapi RFI haitatangaza. Wanasema kwamba RFI inaegemea upande. Leo kuna habari ziko zinasemekana zinafanyika vita ya Ukraine na Russia ambazo mamedia za France, za Etats-Unis, za wapi hazitatangaza kwa kuzungumzia mazuri ya Russia, lakini biko anafanya propaganda ya mubaya juu ya Russia. Kisha unashangaa nini kusikia Baraka1 TV iko inatetea taifa? Nini ambacho kinakushangaza? Unataka mimi ndio nikuwe malaika? Hata Mungu naye hajawahi kuwa vile. Wewe unasahau kwamba Mungu alipatia watoto wa Israeli nchi, akamwambia nitawanyang'anyeni nchi ya mababu zenu ile pale nawapa. Mungu anawaambia kwamba nendeni mkapige lile taifa mliangamiza. Mungu anawaambia wana wa Israeli, anawapa. Mungu anasema taifa langu pendwa ni Israeli. Sasa wewe unashangaa vipi Baraka1 TV ikisimama kwamba inatetea FARDC na wazalendo? Jamani, mnataka tufanye nini? Nyinyi mnataka nikae hapa nisimame hapa nikuwe nasema okay, oye oye M23 oye RDF oye, ndio mnafurahi? Na ukiangalia ambao wako wana comment hivi ni watu watatu katika watu 100. Sasa nauliza, kati ya watu watatu na watu 100, watu 100 wanasema Baraka1 TV oye viva, endelea kuchapa kazi bwana, uko vizuri. Alafu watu watatu wanasema hapana, huko unafanya na ni propaganda, huko unaenda ngambo moja tu, ngambo ya serikali. Tufanye hii, twende ngambo ya watu watatu au ngambo ya watu 100? Nafikiri majibu yako pale. Nataka nionyeshe nini? Utangazaji wa sasa hivi na wa zamani umebadilika. Umebadilika. Kila nchi iko na misingi yake ya kuendesha vyombo vya habari. Na chombo cha habari cha nchi hakiwezi kupatia ni habari za kipaumbele za magaidi. Haiwezekani. Sisi tuko ni chombo cha habari cha Kongo, tuko Wakongomani na lazima tutetee nchi, lakini sio kwa kupotosha nchi, wananchi, wasikilizaji. Hapana, hatuwezi leta habari ambazo ni za upotovu. Hapana. Ile victoire za FARDC tunazileta, na hasa M23 wanafanya victoire tunazizungumzia, me hatutazipa kipaumbele, me tunatafuta kureleve madefi zenye zilisababisha kwamba sisi tunaingia mwesheke. Point barre. Sasa wewe mwenye huko unafikiri kwamba sisi tuko na propaganda, shauri yako, utabakia hivyo hivyo. Utabakia hivyo hivyo na sisi tuko tunasonga mbele. Tu big up sana kwa wote ambao wanaisupport Baraka1 TV kwa maombi, kwa kucomment. Antuka mko mnafanya kazi nzito, kazi kubwa sana, na ndio pia na sisi inatupa nguvu. Wale wachache ambao wako wanaanza kutuuliza maswali kwamba tunafanya uandishi gani, sijui gani, majibu yenu ndio hayo. Uandishi wa sasa hivi na wa zamani uko tofauti. Utangazaji wa sasa hivi na wa zamani uko tofauti. Kwa hiyo nakuonesha kwanza hivyo uweze kuelewa na ujue kwamba hatuwezi tukapatia kipaumbele maendeleo ya wahasi. Ni lazima tuzungumzie jinsi majeshi yetu yako yanafanya kazi kubwa na wazalendo jinsi wako wanafanya kazi kubwa, ili tuwape courage, tuwape nguvu ya kuendeleza harakati. Na kitu kingine, sisi tunatoa taarifa za habari saa 12.
za asubuhi. Kila siku saa 12 ni taarifa za moto. Ikifika saa 6 za mchana tunachambua zile habari za moto, saa 9 tunachambua habari zingine za moto, na saa 12 tunachambua habari zingine za moto. Kwa hiyo mambo yetu yamejitenga, yako aina tofauti. Tuwasikilize kwanza wasikilizaji wetu wanazungumzaje vita ya mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Unu nsao wamanyibwa wabunjwa Mungu tala Asumani. Mungu tala Asumani namo mumona ino ipindi ya la ya 2025 ili mwa awetu wa ushindi wa mwisho wabechwiye mabita bipikana na okyo nkoma wa Etazini, okyo nkoma wa Kagame, okyo nkoma wa Eropa. Angana tenda Eropa iye Umfaransa na Mbeleshi babo bakoma imwa auni tu imae bo bechu ba 4x4. Aha, wabele umule mukumbaka alufaraka na malungu ni motenda tumale malungu yani abe chapungu.
Na asante sana kwa Asiwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Papi Afrika Kusini, Jacques Bahati kutoka Columbia, Missouri, United States of America, na ndugu jamaa na marafiki wote Marekani kule mko wengi sana jamani. Mko wengi sana ambao mko mnatufuatilia. Australia the same, mko wengi. Canada mko wengi, Europe mko wengi, Afrika ndo msisemi, Kongo oho ndo balaa. Boza kaka ebele partout bozolanda biso, bana Manyema, bana Kindu, bana Kisangani, Kisasa, batoto ya Lubumbashi, habari yenu Goma, Beni wana Butembo, antuka boza ebele bolanda Baraka1 TV. Oyo nde façon na biso. Nilisoma ujumbe wa mtu mmoja anasema, alizungumzia juu ya kile ambacho tulisema juu ya lugha. Ifo tuchague lugha moja yenye tunaenda tumia Mkongo na tutumie Lingala. Mbona mimi nilipendekeza hivyo. Yeye akasema no, Lingala hapana, ifo Kiswahili. Kiswahili ni ya mzuri juu Kiswahili tu sasa bo. Sawa, ni maoni yako, nimekuelewa. Lakini nilikuwa na nia, unajua sasa tunataka kuzungumzia lugha. Kiswahili deja ni lugha yenye iko inazungumzika Tanzania, Uganda, Kenya, wapi. Na Kiswahili Watanzania wanajitia kama Kiswahili ni cha kwao. Wakati Kiswahili uvumbuzi wake kabisa ni Manyema. Unaona? Sasa Kiswahili tukikitaka kama lugha yetu ya lugha yetu ya taifa iwe Kiswahili, tutakuwa tunaingia munjia moja na Tanzania. Tandis que Lingala ndio lugha ambayo inaturepresenta kama niveau mondial. Ushaelewa? Sababu miziki yetu, miziki ya Kongo ni miziki ya Lingala. Na sasa mtu anasikia tu Lingala anajua Kongo wana, Kongolewana. Donc nikapendekeza vomie Lingala. Lingala iko safi sana kuitumia kama lugha yetu ya taifa. So mimi ni Rajabu Akili Kabonga, big up sana, tukutane saa 12 ambako tutakwenda kuchambua kuhusiana na jinsi M23 na Thomas Lubanga biko bana recruter ba petit, bana recruter ba biana, bana batoa Mabeni, Butembo, Ituri, wapi kwamba batapeleka Uganda kwa masomo, kwa formation mbalimbali, bana ba contourner, bana wapeleka mu makambi za M23 na wanaanza kubaprendre gisi ya kupiga silaha na wanabatia ku front bapigane. Na tutasikia pia message ya Babembe yenye banazungumzia juu ya gisi Joseph Kabila na bwana Paul Kagame na wenzao biko wanafanya hii system moja tu ya kurecruter wa jeune ki batawapeleka bourse baende basome inje ama mu macentre ville, kisha bana bazunguruka tena banabatia munene kwenda kupambana na FARDC. So hiyo tutaongea saa 12. Kwa hiyo usitoke pembeni ya runinga yako Rajabu Akili Kabonga.